Nikampata kwa nyumba na kijana, tukawachukulia sheria waende ndani, at least wajifunze, wajue ni nini yenye imempeleka pale ndani, issue ya vijana vijana. Sasa napeleka mtoto ndani, tena polisi naye anajichukulia kuwa amepata bibi hapo ndani. Ningependa sheria imchukulie mkondo, tujue atasaidika kivipi. Ikuwe funzo kwa wenye wanachezea watoto ama mabusi kama amepelekwa ndani, na stahili wa protect, sio tena wawatumie. Pia imewahi ni happen ya mimi, nilishikwa curfew saa 1 na dakika 15, nikapelekwa ndani. Same same issue yenye msichana alinielezea ndio ilikuwa kwangu. Sasa singebishana juu iliwahi happen kwangu. But mimi juu ni mtu mkubwa hawakunifikia. Alinibega akaniletea mattress nilale, mimi nikakataa kama mimi mtu mkubwa. Sasa walitumia hiyo chance juu huyo alikuwa mtoto. But kwangu haikuwezekana. Nataka haki itendeke kwa mtoto wangu ili mwingine ikuwe ni funzo Kenya yote mzima, wakifanya hawawezi fanyia mtoto mwingine tena.
Hakika tumesikitishwa na hili jambo, imebidi kama mwalimu nichukue hiyo nafasi ya kufika ili nikaweze kushuhudia mambo haya. Hakika si mambo mzuri, manake kila wakati as teachers tunajiuliza, in which hands are we safe? Sasa tumejipata kwamba kama tunafeel ya kwamba tunakuwa protected na polisi, na polisi sasa anachukua nafasi kudhulumu mtoto mdogo wa shule, hakika hilo jambo linasikitisha sana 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 katika mji huu wa Khwisero. Huyu mtoto alikuwa amechukuliwa na kijana fulani na ni mtoto wa shule. So wazazi wakakuja kugundua mahali huyu msichana yuko. Walipomchukua wampeleke police station, na wakadhani ya kwamba mambo itakuwa vizuri, mtoto anaenda kurekebishwa kinidhamu, na inapatikana kwamba usiku tena polisi ananajisi huyu mtoto. Hakika sio jambo mzuri kabisa.
Na kuna visa mingi sana za watoto wasichana wadogo kuchukuliwa na wanaume. Sasa tuliweza kuvumania kijana mmoja kama amefungia msichana wa shule kwa nyumba. Tukaita maafisa wa askari, wakashika huyo kijana, wakamfutisha akafungua nyumba, tukapata msichana ndani. Tukabeba huyo msichana pamoja na maaskari tukapeleka ndani ya sel. Cha kusikitisha sana ni kupata tena msichana wakati mahali ako kule ndani ya sel, tena afisa mwenye anafaa mlinde, tena anamchukua anamnajisi tena. Hiyo kitu imetushangaza sana kama wazaliwa wakaji wa Khwisero na inatuumiza roho zetu. So tunauliza viongozi walio juu watatusaidia aje hii Khwisero tuweze kupata haki yetu kama tunanyanyaswa hata ndani ya mikono ya maaskari. Ninaomba wakubwa wa serikali waingilie huyu afisa aweze kupelekwa kufikishwa mahakamani na haki ya msichana ikaweze kupatikana.
Watoto wetu wako kwa mikono ya nani? Wako safe kwa mikono ya nani ikiwa kwa mikono ya askari wanaweza umizwa hivyo? Ninaomba viongozi wetu mweze kushuka chini na kuhakikisha ya kwamba huu mtoto Mildred amepata haki yake. Mtoto ameweza kuthibitisha na hakukuwa peke yake kwenye cell, alikuwa na mwenzake, na yule mwenzake pia ameweza kusimama imara na kuthibitisha kweli askari aliweza kumuita huyu msichana zaidi ya mara tatu, akimtoa nje, anamnajisi, anamrudisha ndani, akamwita mara ya pili, akamwita mara ya tatu, na mara ya tatu waliweza kumaliza na ule msichana zaidi ya nusu saa, ndio msichana akarudi. Kwa hivyo I condemn this act. Police officers, do not ashame us. Mko pale to protect us and not to defile us or not to torture us. Naomba askari huyu aweze kufikishwa kotini, aweze kuface the law, mtoto apate haki yake. Ikiwa huyu askari hataweza kufikishwa kotini na kufungwa kwa sababu ya makosa ambayo ameweza kufanya kwa huyu mtoto mdogo mchanga, kwa sisi ni mtoto mchanga, a juvenile is a immature person, haki haitakuwa imetendeka. Haki itendeke kwa askari kuweza kufungwa.
Twende.
Na naomba viongozi wetu wa Kakamega County, hatutaki maofisa kwenye maofisi ambapo ni majina tu na hakuna matendo. Tunaomba viongozi wetu wa juu mweze kutusaidia kutubadilishia children's officer wa Khwisero. Hata OCS mgeni bado analalamika juu ya children's officer mgeni.
Tunaomba ya kwamba OCS, naomba ya kwamba Children's Officer wa Khwisero aweze kubadilishwa haraka sana iwezekanavyo. Vitendo kama hivi haviwezi kutendeka. Wazazi wanamkimbilia, anasema ya kwamba hiyo sio kesi yake. Nataka kujua yeye ni Children's Officer wa kazi gani? Hii sio kisanga cha kwanza sisi kumtafuta, lakini kila mara anatuepuka ya kwamba haezi shughulikia kesi ambazo ziko police station ambazo ni za watoto. Ni kilio ambacho tunaomba mabadilisho ya Children's Officer wa Khwisero haraka sana iwezekanavyo.